Bwana asifiwe. Mungu wetu ni mwema, ndugu na dada, na tukazidi kumfurahia, tuzidi kumpenda. Hakika ni yeye anatujali, anatupenda, na yeye ndiye ameshikilia hata maisha yetu. Bwana apewe sifa. Asubuhi ya leo ndugu na dada, hebu na tukaingia katika kitabu cha Hesabu hapo 29. Hebu tusomee kuanzia 1,
Ningĩ mweri wa mũgwanja
1 to 6.
Ningĩ mweri wa mũgwanja wa mũthenya wa mbere waguo-rĩ, nĩmũkagĩa na ũũngano mwamũre ũkoniĩ andũ othe, na mũtikaruta wĩra o na ũrĩkũ wa ndũire. Ũcio nĩguo ũgatuĩka mũthenya wanyu wa kũhuhaga tũrumbeta. Nĩmũkaruta ihaki rĩa njino rĩa gũtũma mũtararĩko ũrĩa ũnungaga wega ũiguo nĩ Jehova, narĩo nĩ ndegwa ĩmwe ĩtarĩ ngũrũ, na ndũrũme ĩmwe o na tũtũrũme mũgwanja twa mwaka ũmwe tũtarĩ na kaũũgũ. Na mũcirutanagĩrie na ihaki rĩacio rĩa mũtu, o mũtu ũrĩa mwega mũhinyu mũno ũtukanĩtio na maguta, nacio icunjĩ ithatũ cia ikũmi cia eba ng'ima irutagwo nĩ ũndũ wa ndegwa ĩyo, o nacio icunjĩ igĩrĩ cia ikũmi nĩ ũndũ wa ndũrũme ĩyo. O nakĩo gĩcunjĩ kĩmwe gĩa ikũmi kĩrutagwo nĩ ũndũ wa gatũrũme o gatũrũme ga tũu mũgwanja, o na mũrute thenge ĩmwe ya gũtuĩka igongona rĩa mehia nĩguo mũhoroherio nayo. Nacio icio ciothe irutanagĩrio hamwe na ihaki rĩa njino rĩa karũgamo ka mweri, o na ihaki rĩayo rĩa mũtu, o na ihaki rĩa njino rĩa gũtũũra rĩrutagwo hingo ciothe hamwe na ihaki rĩarĩo rĩa mũtu, o na indo iria irutagwo cia kũnyuo cia igongona ciamo, o ta ũrĩa mũtugo ũrĩa ũtuĩtwo wa kũrũmĩrĩrwo wa mahaki macio ũtariĩ, nĩgetha indo ciothe icio ciothe itũmage mũtararĩko ũrĩa ũnungaga wega ũiguo, na ituĩke ihaki rĩa gũcinwo na mwaki rĩrĩa rĩrutĩirwo Jehova.
Tunaona Bwana bado akizidi kunena na Musa na akinena kuhusu hizi siku kuu ambazo walikuwa wanapatia wana wa Israeli. Na hapa tunaona akinena kuhusu mwezi wa saba siku ya kwanza. Mwezi wa saba siku ya kwanza, anawaambia kwamba watakuwa na kusanyiko takatifu, hamtafanya kazi yoyote ya utumishi, ni siku ya kupiga tarumbeta kwenu. Ati hii itakuwa ni siku ya wao kupiga tarumbeta. Itakuwa ni siku ambayo hawatafanya kazi, ni siku ya kupiga tarumbeta. And it's on the seventh month, mwezi wa saba siku ya kwanza. Tulikuwa tumesoma hapo 28, tuliona pia sikukuu akinena tena, na sasa tunaona kuhusu mwezi wa saba. Na siku hii wanaambiwa itakuwa ni siku ya kusanyiko takatifu, wakutane wana wa Israeli, hawatafanya kitu yoyote. Kwa hivyo ni kama tuseme Julai ikifika, ati 1st of July hakuna kazi yoyote tunafanya, watu watakutana, itakuwa kusanyiko takatifu na itakuwa ni siku ya kupiga tarumbeta. Nyinyi mtasogeza sadaka ya kuteketezwa kwa harufu ya kupendeza kwa Bwana, ng'ombe mume mdogo mmoja na kondoo mume mmoja na wanakondoo waume wa mwaka wa kwanza wakamilifu 7, pamoja na sadaka yake ya unga, unga mwembamba uliochanganywa na mafuta, sehemu ya 13, sehemu ya 13 kwa ng'ombe, sehemu 12 kwa kondoo mume, na sehemu 11 kwa kila mwanakondoo katika wale wanakondoo 7, na mbuzi mume mmoja kwa sadaka ya dhambi ili kufanya upatanisho kwa ajili yenu. Zaidi ya hiyo sadaka ya kuteketezwa ya kuandama mwezi na sadaka yake ya unga, na hiyo sadaka ya kuteketezwa na siku ya siku zote za sadaka yake ya unga na sadaka zake za vinywaji, kama ilivyo amri yake, kwa harufu ya kupendeza, ni sadaka iliyosongezwa kwa Bwana kwa moto. Kwa hivyo tunaona wakiambiwa kuhusu hiyo siku na ile sadaka itakuwa ikiletwa hiyo siku. So it's a special day, siku ya kwanza ya mwezi wa saba, Wanaita siku ya kupiga tarumbeta. Kwa hivyo kunakuwa na kusanyiko takatifu, hakuna kazi, watasikia mlio wa tarumbeta. Kuna yule atapiga tarumbeta, watasikia hiyo kilio, hiyo tarumbeta, na wataleta sadaka ya kuteketezwa. Tunaona kuna sadaka za unga, sadaka ya dhambi. Tunaambiwa kwamba watatoa ndio fahali mmoja, kondoo. Watatoa hizi sacrifices katika hiyo siku. Na kumbuka hata wanapofanya hivi, zile sadaka tuliona waliambiwa wawe wakitoa daily sacrifice asubuhi na jioni, bado hiyo bado inaendelea, haita replace, itaendelea tu bado, lakini wataongezea na hii pia. Na hii siku wanapokutana vile, kumbuka bado ni mwezi huu huu wa saba ndio kutakuwa na upatanisho. Bwana apewe sifa. Kutakuwa na ile hali ya wao kutubu dhambi zao, waondolewe dhambi, watakaswe kama Israeli. Bwana asifiwe. Bado ni katika hii mwezi, na tunaona sasa hii wanaitwa on the first day, wanaitwa waje wakutane pamoja, wajitayarishe. Bwana apewe sifa, sababu kutakuwa na kusamehewa kwa dhambi, kutakuwa na kuondolewa dhambi. Kwa hivyo mwezi wa saba, siku ya kwanza, sikukuu ya tarumbeta. Bwana asifiwe. Hebu endelea hapo 7.
Ningĩ mũthenya wa 10
Soma 7 mpaka 11.
Ningĩ mũthenya wa 10 wa mweri ũcio wa mũgwanja nĩmũkagĩa na ũũngano mwamũre ũkoniĩ andũ othe, na mwĩhingage kũrĩa irio, na mũtikarute wĩra o na ũrĩkũ wa ndũire. No rĩrĩ, nĩmũkarutĩra Jehova ihaki rĩa njino rĩa mũtararĩko ũrĩa ũnungaga wega, narĩo nĩ ndegwa ĩmwe ĩtarĩ ngũrũ, na ndũrũme ĩmwe, o na tũtũrũme mũgwanja twa mwaka ũmwe, na mũmenyerere atĩ nyamũ icio itikanakorwo irĩ na kaũũgũ. Na mũrute ihaki rĩacio rĩa mũtu, o mũtu ũrĩa mwega mũhinyu mũno ũtukanĩtio na maguta. Nacio icunjĩ ithatũ cia ikũmi cia eba ng'ima irutwo nĩ ũndũ wa ndegwa ĩmwe, o nacio icunjĩ igĩrĩ cia ikũmi nĩ ũndũ wa ndũrũme ĩmwe, o nakĩo gĩcunjĩ kĩmwe gĩa ikũmi kĩrutwo nĩ ũndũ wa gatũrũme o gatũrũme ga tũu mũgwanja. Na thenge ĩmwe ĩrutwo ihaki ĩrutwo ĩtuĩke o igongona rĩa mehia. Nacio icio ciothe irutanĩrio hamwe na igongona rĩa mehia rĩa horohio, o na ihaki rĩa njino rĩu rĩa gũtũũra rĩrutagwo hingo ciothe, hamwe na ihaki rĩarĩo rĩa mũtu, o na indo iria irutagwo cia kũnyuo cia igongona ciamo.
Amen. Tena siku ya 10 ya huo mwezi, bado ni mwezi wa saba. Siku ya kwanza tumeona vile wameambiwa wafanye, itakuwa ni siku ya kupiga tarumbeta, kusanyiko takatifu. Kuna sadaka watatoa. Na sasa wanaambiwa tena kuhusu siku ya 10 ya huo huo mwezi. Kwa hivyo kama ilikuwa ni first, sasa on the 10th kuna tena jambo ingine wameambiwa bado hiyo hiyo mwezi wa saba. Siku ya 10 ya huo mwezi wa saba mtakuwa na kusanyiko takatifu. Tena kuna kusanyiko takatifu. Ninyi mtazitesa nafsi zenu. Wanaambiwa watese nafsi zao. Msifanye kazi yoyote ya utumishi, lakini mtamsongezea Bwana sadaka ya kuteketezwa kwa harufu ya kupendeza. Na tunaona wakipatiwa sasa sadaka hiyo, watatoa ng'ombe mme mdogo mmoja, kondoo mme mmoja, wanakondoo waume wa mwaka wa kwanza 7 watakuwa wakamilifu kwenu, pamoja na sadaka zake za unga, unga mwembamba uliochanganywa na mafuta, sehemu ya 10 tatu ya huyo ng'ombe na sehemu ya 12 ya huyo kondoo. Kwa hivyo tunaona wakiambiwa zile sadaka watatoa sehemu ya 10 moja kila mwanakondoo katika wale wanakondoo 7, na mbuzi mme mmoja kuwa sadaka ya dhambi, zaidi ya hiyo sadaka ya dhambi ya upatanisho, na hiyo sadaka ya kuteketezwa siku zote, na sadaka yake ya unga na sadaka zake za vinywaji. Kwa hivyo tunaona wakiambiwa katika siku hii nyingine. Kwa hivyo tumeona sikukuu mbili. Kuna hiyo ya kupiga tarumbeta on the first. Siku ya 10 tena wanaambiwa watese nafsi zao. Hii ni wakati sasa ya kujifunga, hautajinyima chakula. Bwana apewe sifa. Ni wakati wa kutesa nafsi zako, nafsi yako, na usifanye kazi yoyote. Na hii sasa ni hiyo siku ya saba, siku ya 10 ya mwezi wa saba. Na hii tunakumbuka tulisoma kuihusu wakati tulisoma hapo katika Leviticus. Enda tu hapo Leviticus 23:26.
Mambo ya Walawi 23, hebu soma 26 mpaka 32.
Nake Jehova agĩcoka akĩarĩria Musa akĩmwĩra ũũ.
Tunaona sasa Bwana aliponena na Musa kuhusu hii siku, tumeona ni siku ya 10 ya mwezi wa 7. Hebu tusikie vile Bwana alikuwa amesema, na tulikuwa tumesoma before. Soma.
Nake Jehova agĩcoka akĩarĩria Musa akĩmwĩra ũũ, ningĩ mũthenya wa 10 wa mweri oro ũcio wa mũgwanja-rĩ, nĩguo mũthenya wa horohio, na no mũkagĩa na gĩtũngano kĩamũre, na mũthenya ũcio mwĩhinge kũrĩa irio, na mũrutĩre Jehova ihaki rĩa gũcinwo na mwaki. Naguo mũthenya ũcio mũtikaruta wĩra wa mũthemba o na ũrĩkũ, nĩgũkorwo nĩ mũthenya wa horohio na kũmũhoroheria mbere ya Jehova Ngai wanyu. Nĩgũkorwo mũndũ o wothe ũrĩa ũtakehinga kũrĩa irio mũthenya ũcio nĩakaingatwo athengio kũrĩ andũ ao. Na ningĩ mũndũ o wothe ũrĩa ũkaruta wĩra wa mũthemba o na ũrĩkũ mũthenya ũcio, mũndũ ũcio nĩ kũnina ngamũnina, ndĩmweherie kũrĩ andũ ao. Mũtikaruta wĩra wa mũthemba o na ũrĩkũ. Kĩu nĩkĩo kĩrĩra kĩa watho wa kũrũmĩrĩrwo tene na tene njiaro-inĩ cianyu ciothe, kũndũ kũrĩa guothe mũgatũũra. Naho ha ũhoro wanyu-rĩ, mũthenya ũcio ũgatuĩka thabatũ ya kũhurũka o kũhurũka ki, na wa kwĩhinga kũrĩa irio. Hwaĩ-inĩ wa mũthenya wa kenda wa mweri oro ũcio-rĩ, nĩguo mũkambĩrĩria kũmenyerera thabatũ ĩyo yanyu, kuuma hwaĩ-inĩ oro ũcio nginya hwaĩ-inĩ wa rũciũ rũrũ rũngĩ.
Kwa hivyo tunaona hapo 23 tulikuwa tumesoma ya kwamba ati Bwana akinena kuhusu hii siku ya 10, akanena na Musa na kumwambia, lakini siku ya 10 ya mwezi huo wa 7 ni siku ya upatanisho. Kwa hivyo itakuwa ni siku ya upatanisho. It's a special day, ni siku ya upatanisho. Bado hiyo hiyo mwezi wa 7 itakuwa kusanyiko takatifu kwenu, lakini mtajitesa nafsi zenu, nanyi mtasogeza sadaka kwa Bwana kwa njia ya moto. Nanyi msifanye kazi yoyote siku hiyo, kwa kuwa ni siku ya upatanisho, ili kufanya upatanisho kwa ajili yenu mbele za Bwana Mungu wenu. Bwana apewe sifa. Kwa hivyo ni wakati sasa kutakuwa na upatanisho ya wao Israel na Mungu wao. Kwa hivyo wanaambiwa hiyo sio siku ya kufanya kazi, na ni siku tena sio ya kufurahia ama kushangilia chochote, ni siku ya kujitesa. Kwa hivyo sio siku ya kusherekea, ni siku ya kutesa nafsi zao. Kwa hivyo ni wakati wa kujifunga, wakiwa tayari sasa kwenda mbele za Bwana ili wafanye upatanisho na Bwana, dhambi iondolewe katikati ya Israeli. Bwana apewe sifa. Na hii walikuwa wafanye once every year on the 10th of the 7th month. Bwana apewe sifa. Wanaambiwa kwamba nanyi msifanye kazi yoyote siku hiyo, kwa kuwa ni siku ya upatanisho, ili kufanya upatanisho kwa ajili yenu mbele za Bwana Mungu wenu. Kwa kuwa mtu awaye yote asiyejitesa mwenyewe siku hiyo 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 atakatiliwa mbali na watu wake. Na mtu yoyote afanyaye kazi ya namna yoyote siku hiyo, mtu huyo nitamwangamiza atoke katika watu wake. Msifanye kazi ya namna yoyote, ni amri ya milele katika vizazi vyenu, katika makao yenu yote. Itakuwa kwenu sabato ya kustarehe kabisa, nanyi mtazitesa nafsi zenu siku ya 9 ya mwezi, wakati wa jioni, tangu jioni hata jioni mtashika hiyo sabato yenu. Bwana apewe sifa. Kwa hivyo itaanza, it's on the 10th, but jioni ya 9th ndio itaanza mpaka the next day. Bwana apewe sifa. Wasikule chochote. Na hiyo ndio ile siku tulikuwa tumesoma kuhusu sikukuu ya upatanisho, yani Yom Kippur. Bwana apewe sifa. It is the same day, sababu it is on the same day of the, ni bado on the 10th ya hii mwezi wa 7. Bwana asifiwe. Kwa hivyo ni siku ya kuwapatanisha, na tunakumbuka vile walikuwa wameambiwa wafanye, na description ya hiyo yote walikuwa wafanye tulikuwa tumeisoma tena katika Leviticus 16. Pale walikuwa wameambiwa hata vile watatoa mbuzi wawili, mmoja ndiye atakuwa wa kubeba dhambi na kwenda nayo, na mmoja atakuwa wa kutolewa sadaka. Hebu tukumbuke tu hivyo. Ingia hapo katika Leviticus 16, usome 15 na 16. Hapo tu mambo ya Walawi 16. Aya, tusomee tu hapo 15 na 16.
Ningĩ acoke athĩnje thenge ya igongona rĩa mehia, o ĩyo ĩkoniĩ andũ acio angĩ, nayo thakame yayo amĩtware na thĩinĩ wa gĩtama kĩu gĩa kũhakania, agĩke Yayo o ta ũrĩa ekire thakame ya ndegwa, akĩminjaminje igũrũ rĩa gĩikaro gĩa tha, o na mbere ya gĩikaro kĩu gĩa tha hau thĩ.
Ngoja. Kwa hivyo walitoa hata mbuzi wawili, na tunaambiwa atamchinja yule mbuzi kuna mbuzi wa sadaka na ule mbuzi mwingine atabeba dhambi. Kisha utamchinja yule mbuzi wa sadaka, mbuzi wa sadaka ya dhambi aliye kwa ajili ya watu, na kuleta damu yake ndani ya pazia, na kwa damu hiyo atafanya vile vile kama alivyofanya kwa damu ya ng'ombe, na kunyunyiza juu ya kiti cha rehema na mbele ya kiti cha rehema. Kwa hivyo wakati huo kuhani mkuu ndiye ataingia mpaka pale patakatifu na hiyo damu. Bwana apewe sifa. Kwa hivyo ni wakati very very special, ni wakati ambapo yani ni kama utakaso. Israel sasa kile chote wamekuwa wakitenda, every dhambi ambao wametenda mwaka huo wote, wakati huu ni kama siku ambao wanakuwa renewed. Bwana apewe sifa. Hebu soma 16.
Akĩhoroherie handũ hau hatheru nĩ ũndũ wa mathahu ma ciana cia Isiraeli, o na ũndũ wa ũhoro wacio wa kwagarara watho, naguo ũguo nĩ ta kuuga mehia macio mothe. Ningĩ acoke eke hema ya gũtũnganwo o ta ũguo, o ĩyo ĩtũũranagia nacio ĩrigicĩirio nĩ maũndũ macio ma thahu.
Naye atafanya upatanisho kwa ajili ya mahali patakatifu kwa sababu ya mambo machafu ya wana wa Israeli na kwa sababu ya makosa yao, naam, kwa ajili ya dhambi zao zote. Naye atafanya vile vile kwa ajili ya rehema ya kukutania ikaao pamoja nao katikati ya machafu yao. Bwana apewe sifa. Kwa hivyo tunaona ni kama wakati ambapo sasa dhambi ama uchafu unaondolewa pale Israeli. Bwana apewe sifa. Wajitese, wafunge, ni wakati ya kunyenyekea, ni wakati ambapo watu wao sasa hawafanyi kazi yoyote. Bwana apewe sifa. Na kuhani mkuu tunaona ataingia pale patakatifu, amwage damu kwenye kiti cha rehema. Kuna ile mbuzi ambayo tuliona ndio iliitwa scapegoat. Wakati wataekelea mikono juu ya huyo mbuzi, itakuwa ni kwamba dhambi yao yote imeenda juu ya huyo mnyama, na huyo mnyama azindikizwe, aondolewe kabisa kutoka kambi ya Israeli. Ni kama ishara kwamba dhambi yao yote imeondolewa. Bwana apewe sifa. Hiyo ndio ilikuwa hii siku tunasoma kuihusu. Na bila kufanya hivyo, basi mahali patakatifu pangebaki kuwa najisi. Bwana asifiwe. Bila kutenda vile, hiyo mahali patakatifu pangebaki kuwa najisi, sababu kuna uchafu katikati ya wana wa Israeli. Kuna dhambi ambayo inatendwa hapa katikati ya wana wa Israeli. Kwa hivyo ilikuwa muhimu every year watende hii jambo ili kutakasa Israeli. Bwana asifiwe. Hata kama kuna mahali patakatifu, sio kusema hii mahali patakatifu itakuwa ni kama tu inawatakasa. Bwana asifiwe. Lazima wangeondoa uchafu na dhambi ili mahali patakatifu pasitiwe najisi. Bwana asifiwe. Kwa hivyo tunaona ni kazi nyingi walitenda. Ilikuwa ni siku ya upatanisho. Ilikuwa ni siku ya kuleta watu pamoja ama kuwarudisha kwa Mungu. Bwana asifiwe. Mzigo wa dhambi iondolewe miongoni mwao. Wajiepushe na mambo yote ambayo ni ya kujifurahisha wakati huo. Watese nafsi zao, wanyenyekee. Bwana asifiwe. Na tunaona on the first nini ilifanyika? Kwanza tarumbeta ikapigwa, ikawa ni kama we are getting ready. Bwana asifiwe. Siku ya 10 na tunaona sasa wameingia katika hali ya kujifunga, kujitesa. Wakati huu sasa ndio hata kuhani mkuu ameingia kule ndani na anafanya sasa upatanisho ya Israeli na Mungu wao. Bwana asifiwe. Kuwe na utakatifu. Tuliona hata kwa 28 every sadaka ambao walikuwa wanaambiwa wafanye kila mchana. Na tunaona hapa sasa hata this special one ikifanywa once a year. Mambo ambao wanatenda ni ili kwamba wasitengane na Mungu wao, wawe watembee pamoja na Mungu wao. Bwana asifiwe. Na tunaona hakika ni kazi nyingi wanafanya ili waweze kutembea na Mungu wao, pasiwe na unajisi katikati yao, sababu Bwana hata akija pale ashuke na kuwe kwamba kuna uchafu, ataangamiza Israeli. Bwana asifiwe. Kwa hivyo ni lazima wangefanya hivi ili Bwana wakati wote akija pale apate kwamba ni patakatifu, hakuna uchafu. Bwana asifiwe. Sababu anatembea na wao, yuko karibu na wao, anazungumza na wao. Bwana apewe sifa. Na Bwana hawezi shuka mahali ambapo ni pachafu. Spiritually lazima kuwe kumetakasika. Turudi pale 29.
Kwa hivyo tumeona sasa hii mwezi bado two things zimefanyika, kupiga tarumbeta, na sasa tumeona tena kuna sasa upatanisho. Haya, tuendelee. Tumeona sasa hii ni siku ya upatanisho ambayo ndio Yom Kippur. Hebu tuendelee, soma 12.
Ningĩ mũthenya wa 15 wa mweri wa mũgwanja nĩmũkagĩa na ũngano mwamũre ũkoniĩ andũ othe, na mũtikaruta wĩra o na ũrĩkũ wa ndũire, na mũgĩthondekera Jehova gĩathĩ mĩthenya 7. Na mũrute ihaki rĩa njino rĩa indo iria irutagwo cia gũcinwo na mwaki, rĩa gũtũma mũtararĩko ũrĩa ũnungaga wega ũiguo nĩ Jehova, narĩo rĩtuĩke ndegwa 13 itarĩ ngũrũ, na ndũrũme 2, o na tũtũrũme 14 twa mwaka ũmwe. Nacio indo icio ciothe ikorwo itarĩ na kaũũgũ. Na mũrute ihaki rĩacio rĩa mũtu, o mũtu ũrĩa mwega mũhinyu mũno ũtukanĩtio na maguta, nacio icunjĩ 3 cia 10 cia eba ng'ima irutwo nĩ ũndũ wa ndegwa o ndegwa ya icio 13. O nacio icunjĩ 2 cia 10 na cia 10 nĩ ũndũ wa ndũrũme o ndũrũme o icio cierĩ. Nakĩo gĩcunjĩ kĩmwe gĩa 10 kĩrutwo nĩ ũndũ wa gatũrũme o gatũrũme ga tũu 14, o na thenge ĩmwe ĩtuĩke igongona rĩa mehia. Nacio icio ciothe irutanĩrio hamwe na ihaki rĩa njino rĩu rĩa gũtũũra rĩrutagwo hingo ciothe, hamwe na ihaki rĩarĩo rĩa mũtu, o na indo iria irutagwo cia kũnyuo cia igongona ciamo.
Umefika? 16. Endelea.
Onaguo mũthenya wa kerĩ wa gĩathĩ kĩu mũrute ndegwa 12 itarĩ ngũrũ, na ndũrũme 2, o na tũtũrũme 14 twa mwaka ũmwe tũtarĩ na kaũũgũ, hamwe na ihaki rĩacio rĩa mũtu, na indo iria irutagwo cia kũnyuo cia igongona ciacio, nĩ ũndũ wa ndegwa icio, o na ũndũ wa ndũrũme icio, o na ũndũ wa tũtũrũme tũu, o ta ũrĩa nyamũ icio cigana igĩtarwo, o na ta ũrĩa mũtugo ũrĩa ũtuĩtwo wa kũrũmĩrĩrwo ũtariĩ.
Amen.
Ningĩ mũrute thenge ĩmwe ĩtuĩke igongona rĩa mehia. Nacio icio ciothe irutanĩrio hamwe na igongona rĩu rĩa gũtũũra rĩrutagwo hingo ciothe, hamwe na ihaki rĩarĩo rĩa mũtu, o na indo iria irutagwo cia kũnyuo cia igongona ciamo.
Amen. Tunaona siku ya 15 bado mwezi huo huo. Kwa hivyo hii mwezi wa saba Israel kuna vile walikuwa wanajitayarisha sababu ya mambo makuu yanatendeka on this month. Hii mwezi wa saba tumeona kuna kupiga tarumbeta, tunaona kuna upatanisho. Tena wanaambiwa siku ya 15, the same month, siku ya 15 wanaambiwa tena mtakuwa na kusanyiko takatifu. Tena wakutane kusanyiko ingine takatifu, hamtafanya kazi yoyote ya utumishi, nanyi mtamfanyia Bwana sikukuu muda wa siku 7. Nanyi mtasogeza sadaka ya kuteketezwa ya kupendeza kwa Bwana, ng'ombe waume wadogo 13 na kondoo waume wawili na wanakondoo waume wa mwaka wa kwanza 14, wote watakuwa wakamilifu, pamoja na sadaka zake za unga, unga mwembamba uliochanganywa na mafuta, sehemu ya 13 ya kwa kila ng'ombe katika wale 13, na sehemu ya 12 ya kila kondoo katika kondoo waume wawili, na sehemu ya 11 kwa kila mwana-kondoo katika wale wanakondoo 14, na mbuzi mme mmoja kuwa sadaka ya dhambi. Zaidi ya hiyo sadaka ya kuteketezwa ya siku zote, na sadaka yake ya unga na sadaka yake ya kinywaji. Bwana apewe sifa. Hiyo ni siku ya kwanza. Na tumeona sadaka hizo ambazo zimesoma, tumeona pale. Wanaambiwa itakuwa ni sikukuu ya siku 7. Wanaambiwa sasa for the next 7 days mtakuwa na sikukuu ya 7 days. Bado hiyo hiyo mwezi. Ya kwanza ilikuwa ni kupiga tarumbeta. Ya pili ikawa ni kwamba kuna upatanisho, Yom Kippur. Wakati sasa dhambi inaondolewa, wanakuwa sasa ni kama wamekuwa renewed, wamekuwa wapya tena. Unajisi ama uchafu umeondolewa, mabaya yao imekuwa ya kuondolewa. Bwana apewe sifa. Sasa wakiwa katika hii hali ya kwamba wamekuwa renewed, wameondolewa uchafu, wamefanya upatanisho na Mungu wao, wanaambiwa sasa On the 15th day, hiyo ni the 10th day. Sasa wakae on the 15th, sasa wafanye sikukuu ingine. But hii sikukuu sio siku moja, itakuwa ni sikukuu ya, itakuwa ni siku saba, 7 days. Sikukuu hii ambayo wameambiwa waifanye. Tena siku ya 15 ya mwezi wa saba mtakuwa na kusanyiko takatifu, hamtafanya kazi yoyote ya utumishi, nanyi mtamfanyia Bwana sikukuu muda wa siku saba. So 7 days ya sikukuu. Na katika hizo siku saba tunaona sadaka zile wanaambiwa watoe. Every day watoe sadaka fulani. Siku ya kwanza hii tumesoma, tumeona sadaka zote zile wameambiwa. But tukiendelea kusoma siku ya pili, siku ya tatu, siku ya nne, bado ni the same sadaka ambayo wanatoa, lakini kila siku, kama siku ya kwanza walitoa ng'ombe 13. Siku ya pili walitoa again the same thing, lakini ng'ombe wakaambiwa watoe 12. Siku ya nne again wanaenda ng'ombe, sorry, siku ya tatu ng'ombe 11. Bwana apewe sifa. Kwa hivyo walienda wakipunguza hivyo hadi siku ya saba walitoa sasa ng'ombe saba. Ni kama every day walikuwa wanapunguza ile ng'ombe wanatoa every day. But for 7 days, sikukuu ya siku, for 7 days. Hebu tuangalie hiyo sikukuu tena, sababu tulikuwa tumesoma kuihusu tena hapo katika Leviticus. Hebu turudi tu hapo katika Leviticus kuhusu hii sikukuu. Tuende katika mambo ya Lawi. Ukumbuke tu hii sikukuu walikuwa ni sikukuu ya aina gani? Bado hapo katika Leviticus 23. By the way, Leviticus 23 tukisoma yote, hizi siku zote ziko pale. Bwana asifiwe. Kwa hivyo 23 hapo kuanzia 33. Tusome kuhusu siku hii. Leviticus 23 tusome hapo 33 mpaka 43.
Ningĩ Jehova akĩarĩria Musa akĩmwĩra atĩrĩ, aria na ciana cia Isiraeli ũciĩre ũũ: mũthenya wa 15 wa mweri oro ũcio wa mũgwanja nĩguo gũkagĩa gĩathĩ kĩa Jehova gĩa ithũnũ mĩthenya 7. Mũthenya wa mbere wayo ũgatuĩka wa gĩtũngano kĩamũre, na mũtikaruta wĩra o na ũrĩkũ wa ndũire. Nĩ mĩthenya 7 mũkarutagĩra Jehova mahaki ma gũcinwo na mwaki, naguo mũthenya wa ĩnana mũgĩe na gĩtũngano kĩngĩ kĩamũre. Ningĩ mũthenya ũcio mũrutĩre Jehova ihaki rĩa gũcinwo na mwaki. Mũthenya ũcio nĩguo ũgatuĩka wa gĩathĩ gĩa kũrigĩrĩria, na mũtikaruta wĩra o na ũrĩkũ wa ndũire.
Amen. Hebu ngoja kidogo. Tunaona hapa ikisema kwamba kisha Bwana akanena na Musa na kumwambia, nena na wana wa Israeli uwaambie siku ya 15 ya mwezi huo. Kwa hivyo ni hii siku tunasoma kuhusu, ni sikukuu ya vibanda, muda wa siku saba kwa Bwana. Kwa hivyo ni sikukuu ya vibanda, tents, hema. Bwana apewe sifa. Siku ya kwanza kutakuwa na kusanyiko takatifu, msifanye kazi yoyote ya utumishi. Mtamsongezea Bwana sadaka ya moto siku saba. Siku ya nane kutakuwa na kusanyiko takatifu kwenu, nanyi mtamsongezea Bwana sadaka ya moto. Ni mkutano wa makini huu, msifanye kazi yoyote ya utumishi. Bwana apewe sifa. Umesoma 37?
Ici nĩcio ciathĩ iria ciathanĩtwo nĩ cia Jehova, iria mũkahunjanĩria ũhoro wacio wa atĩ nĩ itũngano nyamũre cia kũrutĩra Jehova mahaki ma gũcinwo na mwaki. Naguo ũguo nĩ ta kuuga
Sorry, hapo fanya, enda tu mpaka 42. Hapo tu 23, soma 42. Kuhusu hiyo siku tu, hii siku tunasoma kuhusu.
mũgaikaraga ithũnũ-inĩ mĩthenya ĩyo 7. Thĩinĩ wa Isiraeli-rĩ, andũ othe arĩa maciarĩirwo bũrũri wanyu magaikaraga ithũnũ-inĩ,
Endelea 43.
nĩgetha njiaro cianyu imenyage atĩ nĩndatũmire ciana cia Isiraeli itũũre ithũnũ-inĩ rĩrĩa ndacirutire bũrũri wa Misiri. Niĩ nĩ niĩ Jehova Ngai wanyu. Nake Musa agĩkĩhe ciana cia Isiraeli ũhoro wa ciathĩ icio ciaigĩtwo cia Jehova.
Amen. Bwana asifiwe. Kwa hivyo katika hii siku ya saba, I mean hii siku ambao wameambiwa wawe na sikukuu ya siku saba on the 15th.
Wameambiwa nanyi mtaishika kuwa sikukuu kwa Bwana muda wa siku 7. Muda wa siku 7 katika mwaka, ni amri ya milele katika vizazi vyenu. Mtaishika katika mwezi wa 7. Mtakaa katika vibanda muda wa siku 7. Wazalia wote wa Israeli watakaa katika vibanda, ili vizazi vyenu vipate kujua ya kuwa niliwaketisha wana wa Israeli katika vibanda hapo nilipowaleta kutoka nchi ya Misri. Mimi ndimi Bwana Mungu wenu. Bwana asifiwe. Rudi tu pale tulikuwa mbeleni. Kwa hivyo tunaona hii siku itafuatiwa na siku ya 8 ambayo bado kutakuwa na kusanyiko. Na wanaambiwa kwamba kusudi ni kwamba wakumbuke kile Bwana aliwatendea. Bwana apewe sifa. Wakumbuke vile Bwana alitenda, vile Bwana aliongoza baba zao. Waishi ndani ya hizi vibanda siku 7, wao na familia zao. Watakaa pale, watoto, baba zao, mama, wakae kwa tent 7 days. Hiyo ni kama kusema, kama tungekuwa tunasherehekea hiyo siku ya leo, ni kumaanisha itafika siku fulani mtoke kwa nyumba, we na familia yako. Mko na nyumba ya mawe, mtoke kwa hiyo nyumba, mtengeze hema, mkae nje. Bwana apewe sifa. Kwa hiyo hema mkae siku 7. Bwana apewe sifa. Kutoka yani one whole week mnakaa ndani ya hema, asubuhi usiku, asubuhi usiku. Hamrudi kwa starehe yenu ndani ya nyumba. Na hivyo ndivyo Bwana amewaambia wafanye vizazi vyote. Kwa sasa akiwanenea anawanenea wakiwa bado huko nje, lakini watakapofika kwa nchi yao na wawe wanaishi hii, wameambiwa wasisahau, wawe wakisherehekea. Kwa hivyo 7 days unakaa na watoto wako ndani ya hema, hamuna starehe zenyu za kawaida, but mnakaa ndani ya hema. Na idea ya kukaa ndani ya hema ni mkumbuke vile Bwana alilinda babu zenu alipowatoa Misri. Bwana apewe sifa. Kwa hivyo hata mtoto akikuuliza wewe kama mzazi, kwa nini tuko hapa? Hiyo sasa ndio wakati mwema kumwambia vile Bwana alitoa babu zenu kutoka Misri. Bwana asifiwe. Akawapitisha kule nyikani, akawaokoa, akawaongoza na akawaleta mpaka katika nchi yao. Kwa hivyo ni wakati wa kukumbuka ni nini Bwana alikuwa amewatendea. Bwana apewe sifa. Kwa hivyo ni wakati mzuri sana, na hii sherehe tunaona itafanya hata watoto wale wanakuwa waelewe walitoka wapi. Bwana asifiwe. Haitakuwa rahisi mtoto kama huyu amekaa na mzazi wake 7 days kwa hema every year, akikuwa haezi sahau historia yao. Bwana asifiwe. Hata sahau ni nini Mungu amewatendea, hata sahau ukuu wa Mwenyezi Mungu. Bwana apewe sifa. Ujaona kuna watu imani yao ni ngumu uitoe, sababu it started kutoka wawe wadogo. Bwana asifiwe. Ni unapata mtoto kama huyu hata akishakuwa ameelewa Mungu ni nani. Bwana asifiwe. Anajua Mungu ako na uwezo wa aina gani, sababu wamekaa every year they stay for 7 days wakikumbuka ukuu wa Mungu. Wakati kama huo ndio hata wataanza kukumbuka kwamba Bwana alilinda babu zao, hata viatu vyao, nguo hazikupasuka, aliwapa maji, aliwapatia chakula. Bwana apewe sifa. Mchana waliongozwa kwa wingu, usiku ilikuwa ni a pillar of fire. Bwana apewe sifa. Hii ni wakati wa kukumbuka how God aliprovide, aliwapatia mambo mengi. Bwana asifiwe, ya kwamba Mungu hakuwaachilia, aliwalisha. Bwana asifiwe. Na hawa ambao walilishwa, kumbuka, hawakuwa na mashamba. Hawa babu ambao walilishwa hawakuwa na shamba zao. Mungu ndiye alikuwa anawalisha usiku mchana, anashukisha mana wanakula. Bwana apewe sifa. So it is a time ya kureflect kama family na kukumbuka ya kuwa ikiwa Mungu alifanyia babu zetu hivyo, basi hata na sisi hatuna uoga. Bwana apewe sifa. Kwa hivyo ni wakati mzuri sana ya familia kukumbuka nguvu na uweza wa Mwenyezi Mungu. Na hii I think inaendelea mpaka sasa. Bwana apewe sifa. I think they still celebrate hata today. Kuna wakati ambao huenda wanatengeza mahema wanakaa nje. Israel ya leo nadhani bado huwa wana celebrate hii. Bwana apewe sifa. Utapata kuna tuhema hema tumewekwa, na hiyo sasa ndio wanakumbuka mpaka wa leo. Bwana apewe sifa.
Na waliambiwa waendelee nayo vizazi hata vizazi. Bwana asifiwe. Kwa hivyo ni wakati wa kukumbuka provision ya Mwenyezi Mungu. Mtoto anajua kwamba Mungu ni mwema. God is able. Bwana asifiwe. Mungu anaweza okoa, Mungu anaweza kukulisha hata sio kazi unafanya, but anakulisha usiku mchana. Bwana asifiwe. Mungu anaweza kukupitisha mahali ambapo ni hatari na bado akufikishe kule alikwambia atakufikisha. Ahadi za Mungu ni e na amina. Bwana apewe sifa. This is a time unakumbuka elema Mungu alipromise na alitimiza. Alisema na ikatimia. Bwana apewe sifa. Siku ya leo tunaishi katika hii nchi na Mungu hivi ndivyo alifanyia babu zetu. Bwana apewe sifa. Kwa hivyo ni wakati mzuri sana ya kuanza kukumbuka matendo ya Mungu na ukuu wa Mwenyezi Mungu. Bwana asifiwe. Na haya yote tunaona wakitenda wana wa Israeli. Kumbuka wanarudia rudia sadaka, lakini inaenda ikipunguka na moja moja. Nataka tuingie tu hapo mpaka 39. Somea, sorry, yeah. Endelea tu hapo 39 mpaka 40. Sababu hizo zingine zote wanaongea tu kuhusu the same sadaka, lakini unapunguza ng'ombe mmoja.
Magongona macio nĩmo mũrĩrutagĩra Jehova ciathĩ-inĩ cianyu iria ciathanĩtwo makĩria ma marĩa mũrĩrutaga makoniĩ mahĩtia mĩĩhĩtwa yanyu ĩrĩa mũkehĩtaga, o na indo iria mũkarutaga na kwĩyendera, na mĩthemba ya mahaki manyu ma njino, o na mahaki manyu ma mũtu, o na ma indo iria irutagwo cia kũnyuo cia igongona, o na magongona manyu ma ũiguano. Nake Musa agĩkĩhe ciana cia Isiraeli ũhoro ũcio wothe aathĩtwo nĩ Jehova.
Kwa hivyo baada ya kuambiwa vile watakuwa wakitoa sadaka kila siku, siku ya kwanza mnatoa hii, siku ya pili mnatoa hivi, siku ya tatu hivi, and then siku ya saba hata siku ya nane vile watafanya. Alafu kisha tukaambiwa sadaka hizo mtamsongezea Bwana katika sikukuu zenu zilizoamriwa, zaidi na nadri zenu na sadaka zenu za hiari, kuwa sadaka zenu za kuteketezwa na sadaka zenu za unga na sadaka zenu za vinywaji na sadaka zenu za amani. Kumbuka zile sadaka waliambiwa wawe wakitoa kila siku bado zinaendelea. Kwa hivyo hizo pia, na ndio unaona wakiambiwa kila wakati mtatoa hizi pamoja na zile zilikuwa za kila siku. Bwana apewe sifa. Kwa hivyo bado wanaendelea. Kwa hivyo tunaona kuna communion, kuna vile hawa watu ni ngumu wasahau Mungu. Bwana apewe sifa. Because in their daily life from morning to evening kuna mambo bado wanatenda ya kukumbuka. Bwana asifiwe. There is so much reminder ya mambo ya Mungu to the point mtu ni ngumu sana aende nje na asahau mambo ya Mungu. Bwana asifiwe. Sababu kila wakati na Bwana anawaambia fanyeni hizi sikukuu, fanyeni sikukuu hizi na ziendelee. Kwa hivyo Musa akawaambia wana wa Israeli vile vile kama hao yote Bwana alivyomwagiza Musa. Kwa hivyo wafanye hizi zote. And the reason tunaona mara mingi walipokuwa wakifanya hivi ni kwamba waweze kutembea na Mungu. Bwana asifiwe. They don't drift away. Presence ya Mungu iwe katikati yao. Bwana asifiwe. Na sisi siku ya leo tunachukua hiyo presence ya Mungu for granted. Bwana asifiwe. Ukiangalia hawa, angalia kazi yote ile wanafanya, sadaka zote zile wanatoa. At the end of the day waweze kusema Mungu yuko katikati yetu. Tukiwa na shida tumlilie, atatusikia. Tukienda pale katika patakatifu patakatifu, tukiingia pale katika hema ya kukutania, Bwana atashuka na akutane nasi. Bwana apewe sifa. Wakiwa na shida yoyote wapindukie Mungu, Mungu atawasaidia. Bwana asifiwe. For as long as walikaa kama vile Mungu aliwaambia wakae. Na tukiangalia hizi sadaka ni nyingi sana. Ukiangalia kila wakati kulikuwa na aina fulani ya sadaka na presence ya Mungu ilikuwa katikati yao. Bwana asifiwe. Na hakika hata adui yote ambaye angejaribu kuwaingilia, Mungu alikuwa anapigania Israeli. Bwana asifiwe. Because hawa watu wamejitakasisha, ni wasafi, wanamuita kila wakati, na kwa hivyo Mungu yuko katikati yao. Sio kusema hawatendi dhambi, but even as they sin, bado kuna upatanisho. Bwana apewe sifa. Kwa hivyo hata wanapoanguka bado wanasimamishwa. Na sisi siku ya leo presence ya Mungu iko katikati yetu, na tumeipata na njia rahisi kuliko hii ya Israeli. Israeli, angalia ile yote walifanya ili Mungu atembee pamoja nao. Bwana asifiwe. Hatujatoa Fahali, hatujatoa kondoo, hatujatoa mbuzi na kuku, isipokuwa wengine wanataka kujirudisha kule, but hatuambiwi tutoe hizo. Bwana apewe sifa. Hatujatoa any of that. Yetu ni kwa kuamini tu. Bwana asifiwe. Kwa kuamini tu na tunapokea Roho wa Mungu. Anasema tunabisha mlangoni, atakayefungua nitaingia. Bwana asifiwe. Anasema tena nitakuja ndani. Mimi Roho wa Mungu yeye na Baba watakuja ndani. Bwana asifiwe. Na Roho wa Mungu tumempokea wakati tumeokoka. Bwana apewe sifa. Kwa hivyo tuko na presence ya Mungu katikati yetu. Bwana asifiwe. But we are taking it for granted. Hao waliifanyia kazi, sisi hatukuifanyia kazi. Bwana asifiwe. Tuliamini tu, naye akashuka na yuko miongoni mwetu. Na ile ushindi Israeli wangesema wako nayo sababu Mungu yuko upande wao, wewe uko nayo. Bwana asifiwe. Hata wewe uko na huo ushindi. Bwana apewe sifa. Sababu ni huyo huyo Mungu wao ambaye hata akiwatendea hiyo yote alikuwa anawatendea, alikuwa anawatendea ili mwishowe achukue dunia nzima ambayo ni wewe na mimi. Bwana apewe sifa. Sababu promise yake ilikuwa tuokolewe sote, haikuwa ni Israeli peke yake. Bwana apewe sifa. Hebu soma tu hapo John 14:15. John 14 soma 15 mpaka 23.
Akorwo nĩ mũnyenda-rĩ, mũrĩmenyagĩrĩra maathani makwa. Na niĩ nĩngahoya Ithe witũ, nake nĩakamũhe mũteithia ũngĩ, aikarage na inyuĩ tene na tene. Na nĩwe Roho ũrĩa wa ma, ũrĩa ũtangĩhota gwĩtĩkĩrwo nĩ kĩrĩndĩ gĩa gũkũ thĩ, nĩgũkorwo gĩtimuonaga, ona gĩtimũũĩ. Inyuĩ-rĩ, nĩmũramũmenya, nĩgũkorwo nĩatũire o na inyuĩ, na nĩakamũikara o ngoro thĩinĩ. Ndikũmũtiga ta ciana cia ngoriai, nĩngũka ngũka kũrĩ inyuĩ. Gũtigairie ihinda inyinyi, kĩrĩndĩ gĩa gũkũ thĩ kĩage gũcoka kũnyona, ĩndĩ inyuĩ nĩmũrĩnyonaga, na tondũ niĩ ndĩ muoyo, inyuĩ na inyuĩ no mũtũũre muoyo.
Umefika 23?
Mũthenya ũcio nĩmũkamenya atĩ niĩ ndĩ thĩinĩ wa Awa, na inyuĩ mwĩ thĩinĩ wakwa, na niĩ ndĩ thĩinĩ wanyu. Ũrĩa ũikaraga na maathani makwa na akamamenyagĩrĩra-rĩ, ũcio nowe ũnyenda, nake ũrĩa ũnyenda nĩarĩendagwo nĩ Awa, o na niĩ nĩndĩmwendaga, na ndĩyonithagie we. Nake Judasi, Juda Mũisikariota, akĩmũũria, Mwathani, kaĩ gũtuĩkĩte atĩa tondũ ũrĩtwĩyonithagia ithuĩ na ndwĩyonithie kĩrĩndĩ gĩothe? Nake Jesũ agĩcokia akĩmwĩra atĩrĩ, mũndũ akorwo nĩanyenda, arĩmenyagĩrĩra uuge wakwa, nake Awa nĩarĩmwendaga, na nĩtũrĩũka kũrĩ we tũtũũranie nake.
Endelea kufika 25,
Ũrĩa
26.
ũtanyenda ndamenyagĩrĩra ciugo ciakwa, naguo ũhoro ũrĩa mũiguaga ti wakwa, nĩ wa Ithe witũ ũrĩa wandekirie. Maũndũ macio nĩndĩmwĩrĩte tũrĩ o na inyuĩ, no rĩrĩ, Mũteithia o ũcio Roho Mũtheru, ũrĩa ũkarekio nĩ Ithe witũ na rĩĩtwa rĩakwa, we akamũruta maũndũ mothe na amũririkanagie mohoro mothe marĩa ndanamũhe.
Bwana apewe sifa. Na sasa Yesu akinena, angalia vile alisema ati mkinipenda mtashika amri zangu, nami nitamuomba Baba, naye atawapa msaidizi mwingine ili akae nanyi hata milele. Ndiye Roho wa kweli ambaye ulimwengu hawezi kumpokea, kwa kuwa haumuoni wala haumtambui, bali ninyi mnamtambua, maana anakaa kwenu naye atakuwa ndani yenu. Sitawaacha ninyi yatima, naja kwenu. Bado kitambo kidogo ulimwengu haunioni tena, bali ninyi mnaniona. Na kwa sababu mimi ni hai, nanyi mtakuwa hai. Siku ile ninyi mtatambua ya kuwa mimi ni ndani ya Baba yangu, nanyi ndani yangu, nami ndani yenu. Yeye aliye na amri zangu na kuzishika, yeye ndiye anipendaye. Naye anipendaye atapendwa na Baba yangu, nami nitampenda na kujidhihirisha kwake.
Juda Iskariote akamwambia, Juda siye Iskariote akamwambia, Bwana, imekuwaje ya kwamba wataka kujidhihirisha kwetu wala si kwa ulimwengu? Yesu akajibu akamwambia, mtu akinipenda atalishika neno langu, na Baba yangu atampenda, nasi tutakuja kwake na kufanya makao kwake. Mtu asiyenipenda yeye hayashiki maneno yangu, nalo neno mnalolisikia silo langu, ila ni lake Baba aliyenipeleka. Hayo ndiyo niliyowaambia wakati nilipokuwa nikikaa kwenu. Lakini huyo msaidizi, huyo Roho Mtakatifu ambaye Baba amempeleka kwa jina langu, atawafundisha yote na kuwakumbusha yote niliyowaambia. Bwana apewe sifa. Maneno ya Yesu, Bwana asifiwe. Na akisema, mkinipenda, mtu akinipenda atalishika neno langu, na Baba yangu atampenda, nasi tutakuja kwake na kufanya makao kwake. Bwana asifiwe. Kwa hivyo wewe ambaye unampenda, wewe ambaye unashika neno lake, anasema yeye Kristo na Baba watakuja na kufanya makao kwako. Bwana asifiwe. Ati hayo ndiyo, alafu tena akasema, lakini huyo msaidizi, huyo Roho Mtakatifu ambaye Baba amempeleka kwa jina langu, atawafundisha yote na kuwakumbusha yote niliyowaambia. Bwana asifiwe. Kwa hivyo ndani yetu yuko ndani yetu. Bwana asifiwe. But kama tunampenda, kama tunapokea neno lake, Bwana asifiwe. Ikiwa neno lake halikuji unaisukuma inapita, Bwana asifiwe. Ikiwa umepokea na ikiwa unampenda, hakika anasema tutakuja na kufanya makao kwako. Hakuambii uchinje mbuzi, hakuambii uende umwage damu, hakuambii enda mpaka mlima fulani, Bwana asifiwe, ama uende cave. But anakuambia tu ushike neno lake, na yeye na Baba watafanya makao ndani yako. Na tena amekuagizia Roho Mtakatifu ambaye yeye atakukumbusha kila jambo ambayo Yesu Kristo alifunza. Bwana apewe sifa. Ni kumaanisha hata kama hauna diary, Roho ni zaidi ya diary. Bwana asifiwe. Ambaye atakukumbusha kila neno ama kila jambo ambayo Yesu Kristo alifundisha. Bwana apewe sifa. Na ikiwa wako ndani yetu siku ya leo, ni nini ingine ndugu na dada tunafaa kulia? Israel walifanyia hii tuko nayo, Israel walikuwa wanaifanyia kazi. Bwana asifiwe. Usiku mchana, usiku mchana. Wewe asubuhi yako hata sio kuchinja, just pray. Bwana asifiwe. Hauhitaji kuchinja jioni, just pray. Bwana apewe sifa. Hauhitaji mambo makubwa, amini kile Yesu amesema, amini neno lake. Bwana asifiwe. Na kumbuka, yeye anajua ni nani wanaamini, ni wagani hawaamini. Tunaweza tokea wengi tuseme sisi ni Wakristo, but kwa hao Wakristo Yesu akuhesabia watu wachache, aseme 1 2 3 hawa ndio wanaamini. Bwana asifiwe. Kwa sababu ukiwa kazini, hata ukiwa wapi, he is with you. Anakuona, anaona tabia zako, anaona moyo wako, anajua ni kiasi gani umeamini na wapi hauamini. Bwana asifiwe. Kuna wengine hata utembea na Yesu unless anatembea na yeye like anasema as long as sijaona hii nitatembea na yeye, but hii ikifanyika nitawacha. Bwana asifiwe. Kuna wale wanamfuata but with a condition. Bwana asifiwe. With a condition that na wewe fanya hivi, kama ufanye hivi sitakufuata. So Yesu anajua ni wagani wanaamini, ni wagani hawaamini. But angalia ahadi yake, tutakuja na kufanya makao ndani yako. So which means unaweza toka pale nje uko na Baba, Mwana, Roho Mtakatifu ndani yako. Bwana asifiwe. Everywhere you go, you wako ndani yako. Bwana asifiwe. Basi hakuna mahali unaweza potea hata dunia hii. Ona, hata ukijipata China, mahali watu wazungumzi, but umejaa, you are complete. Bwana apewe sifa. Hakuna kitu iko missing. Ni kama Israel wakiwa nyikani na bado Bwana anawalisha na anawanywesha na hawako kwao, wako njiani, wako katikati ya adui. Bwana asifiwe. But they were still fed. Nguo zao hazikupasuka, hawakukosa maji, hawakustarve. Bwana apewe sifa. Mungu aliwachunga, aliwalisha. Na ikiwa alifanyia hao wengi hivyo, je, wewe mtu mmoja, how difficult is it wewe na familia yako? Bwana asifiwe. So God is able, ndugu na dada. Hivyo Israel walikaa hata katika hema, Na kukumbuka matendo ya Mungu na ukuu wa Mungu, hebu nasi pia tuamini ukuu wa Mungu, ndugu na dada. Everything Christ amesema, hebu tushike neno lake tuamini. Wacha afanye makao ndani yako. Wacha Roho Mtakatifu asimame ndani ya familia yako. Bwana apewe sifa. Na wacha akukumbushe, usifunge masikio. Bwana asifiwe. Ingawa masikio ikiwa na jiga ama kitu kama hiyo, tusifunge masikio. Bwana asifiwe. Wacha pokea chote kile Kristo anakupokeza. Bwana asifiwe. Na hakika sisi ni zaidi ya washindi. Imagine Israel walikuwa wakiwa na hiyo imani ya kwamba Mungu yu pamoja nasi, ilikuwa rahisi wao kukutana na adui zao. Bwana asifiwe. Na hapo walipokuwa wakizungumziwa hivi, kumbuka walikuwa tayari kuingia sasa, wavuke Yordani, waingie na waanze kuchukua kile ambacho Mungu aliwaahidi. Na kile aliwaahidi, kumbuka, imekaliwa na watu fulani, na hao watu watajaribu kulinda kilicho chao. Bwana apewe sifa. Kwa hivyo watapigana na Israeli, lakini after all these reassurances, kumbuka wataenda na kuingia kule wanyakue kutoka kwa watu ambao ni wengi, watu ambao wamekuwa labda vitani miaka mingi, but wataenda na washinde, sio sababu wako na nguvu, lakini sababu Mungu yuko katikati yao. Bwana asifiwe. So we don't win sababu ya nguvu zetu ama hekima ama what we are able to do, lakini sababu ya yule yuko ndani yetu. Bwana asifiwe. Focus ndio tunaambiwa mara mingi, seek first the kingdom and his righteousness. Bwana asifiwe. Na mengine yataongezewa. So nasi ndugu na dada, hebu focus na hiyo Yesu na Baba kuweka makao yao ndani yako. Nini nafanya ambayo inawazuia? Bwana asifiwe. Because as long as they are in me, nami ndani yao, Bwana apewe sifa. Mimi ni mshindi. Bwana asifiwe. Uko huru kuamini chochote na atakutendea. Bwana apewe sifa. Uko huru kumuitisha ama kuongea na yeye sababu yuko ndani yako. Wengine tunaomba Mungu ambaye yuko nje yetu. Bwana asifiwe. But we don't believe, we don't trust. Tuko na so much doubt ndani yetu. Sasa unamuita na hayuko, yuko nje. Na ndio unaona watu wengi huomba Mungu wa fulani badala ya Mungu wake. Because he is not inside you. Bwana asifiwe. Wewe umekataa hata kumwamini kabisa, but unamwamini akiwa ndani ya fulani. Unamwamini akiwa ndani ya mtu mwingine. Can we start believing Mungu ambaye yuko ndani yetu? Bwana asifiwe. Na tuanze kuona ushindi wake katika maisha yetu. Kazi ni nyingi Israeli walifanya, lakini yetu imesharahisishwa. Hatuna magumu, ndugu na dada. Bwana asifiwe. Alisema yoke yake ni very light. Bwana asifiwe. Nira yake ni light sana, tunaweza kuibeba ndugu na dada. Bwana asifiwe. Kwa hivyo hebu tuende ndugu na tuwe washindi katika yote tunayotenda. Mungu Baba, Mwana, Roho Mtakatifu wako ndani yetu. Bwana asifiwe. Hakuna any falme yoyote ingine ambayo iko nje haiwezi ikaclaim hivyo. Bwana asifiwe. Hakuna mtu mwingine anaweza kuclaim kwamba muumba mbingu na nchi yuko ndani yake, isipokuwa wale wako ndani ya Kristo, ambao ni wewe na mimi, ndugu na dada. Kwa hivyo tuwe na furaha tukijua kwamba hakutuacha yatima, yuko pamoja nasi. You are not alone. Mungu yuko na wewe. Tafika hapo kwa leo, ndugu na dada, na Bwana awabariki.